OLOLUFE MI, ololo, lufemi, OLOLUFE MI, ah. Bwana, mapenzi matamu unaenjoy, umepata penzi jipya. Hongera bwana. Lakini kama mwenzangu na mimi moyo wako umeota sugu, basi nikwambie tu kwamba hala uko poa. Tunamaliza mwaka tukiingia 2025 tukiwa tuko single, tunadunda fresh, yani fresh, yani kama hamna kilichotokea. Au mnasemaje zangu team Gulf, team Qatar, team Oman, mnasemaje team Dubai? Eh? Nyinyi mmeshafunga undoa na usingo, yani nyinyi na usingo mmesha collaborate, mmetengeneza bondi ya ndoa. Bwana, kama upo kwenye penzi jipya hongera, lakini pia kama uko single na mwakani unaingia ukiwa uko single, bwana fresh pia. How do you feel? Na hiki kipindi cha mvua mvua, ndugu yangu, unapigwa na baridi ukiwa uko single. Eti kisa nasikiliza simulizi za Uncle J. Shauri yako. Utapigwa na baridi mpaka ukome. Na huu mwaka mpaka unaisha, ninawaandama watu ambao mmeachana, mpo single, mpo kwenye mahusiano, nitawapongeza. Bwana, kama upo kwenye mahusiano nyosha kidole juu afu anza kuimba OLOLUFE MI, OLOLUFE MI, ah. Olo kasongo, OLOLUFE MI kasongo ye. Bwana, karibu tupate huu mzigo mpya kuitwa OLOLUFE MI kutoka kwake Baby Love. Bwana, hii ni simulizi fupi. Mimi Uncle J niko hapa kwenye mic kuhakikisha ya kwamba ninakusimulia huu mzigo mwanzo mpaka mwisho tuweze kujua nini hasa kilichojiri kwenye hii simulizi. Bwana, karibu ndugu yangu. Mwaka 2018 ndio mwaka ambao mimi nilihitimu chuo na baada ya hapo nikarudi kusota nyumbani. Kiukweli maisha yalikuwa ni magumu mno. Nilikuwa nalelewa na baba pamoja na mama wa kambo. Mama yangu naweza nikasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu alishatangulia mbele za haki. Nilikaa nyumbani kwa miezi kadhaa. Nilianza kuona dalili za kuolewa, kwa sababu alikuja mkaka mmoja hivi kuweza kunichumbia, na mi simjui, familia yake walikuwa wanafahamiana na baba, lakini mimi nilikuwa simfahamu. Lakini sikuwa tayari kuolewa kwa sababu nilimwambia baba aniache kwanza nitafute kazi at least basi hata niingie kwenye ndoa nikiwa niko tayari nina ajira yangu. Lakini mzee aliniambia kwamba okay sawa, tafuta kazi lakini mchumba ndo huyu. Uweze amini basi yule kaka bwana alianza mawasiliano na mimi, ila mimi sikumpenda. Kwanza alikuwa ni mkaka fulani hivi, masifa masifa kibao. Yaani alikuwa kama mbabe mbabe fulani hivi. Unajua bora uwe na masifa masifa kama Uncle J, unafurahisha, unachekesha, watu wanaenjoy, wanaburudika. Kuliko masifa yake alikuwa na kera. Kwa hiyo nilihangaika sana kutafuta kazi huku na kule bila hata mafanikio. Yule kaka ambaye ndo mchumba kila siku alikuwa anaulizia, vipi kazi, umefikia wapi? Nikawa namwambia bado sijafanikiwa, bado sijafanikiwa. Siku moja akanipigia simu akaniambia niende Dar kwa sababu yeye alikuwa anakaa Dar es Salaam ila kwao ni Bukoba. So aliniambia kwamba niondoke Ngara niende Dar es Salaam, kule kazi itapatikana tu. Na kiukweli aliniahidi kwamba atanisaidia kutafuta kazi na sehemu ya kufikia. Aliniambia kwamba nifikie kwake na alisema kwamba nyumba yake ni kubwa sana, tunaweza kuishi wote huku tukiwa tunaendelea kufahamiana mimi na yeye. Basi bwana, nilimwaga baba pamoja na mama yangu mlezi, nikawa nimeondoka kuelekea Dar es Salaam. Nimefika Dar, jamaa kweli akaja kunichukua. Jina lake anaitwa Leo. Akanipeleka mpaka kwake, alikuwa anaishi Masaki. Kweli maisha yake yalikuwa si haba, kwanza anaishi kwenye bonge la apartment lina kila kitu. Kwa alinikaribisha vizuri, na kabla sijaja nilikuwa nimeshamwambia kwamba hatutoshare chumba. So nilimwomba kama itawezekana niwe na chumba changu na yeye awe na chumba chake mpaka pale tutakapoweza kuwa tayari kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa. Mwanzo alikubali, na ndio maana na mimi pia nikafunga safari kutoka nyumbani kuja jijini Dar es Salaam. Basi bwana, nilionyeshwa pale chumba, nikaweka vitu vyangu na wala hata sikuja na vitu vingi. Nilikuwa tu na begi kubwa la nguo na begi la mgongoni. Basi nikaoga pale, nikaanza kupanga vitu vyangu kabatini, maana kule chumbani kulikuwa kuna kabati la nguo. Wakati napanga nguo, ghafla Leo alikuja kule chumbani. Yaani alikuwa bishi hata hodi. Alikuja pale akanikumbatia kwa nyuma, na kumbuka hapo ndo nilikuwa nimetoka bafuni.
Na mwilini nilikuwa nimefunga kanga tu peke yake, nilikuwa sina hata nguo ya ndani kwa muda huo. Aliingia moja kwa moja akaja pale akanishikashika. Kila nikijisogeza hivi alikuwa haniachi. Alianza pale kuni love bite shingoni. Nikaona mbona kama yule, mbona kama yuko serious. Unajua nikawa namsukuma lakini akawa haniachie. Kwa hiyo nilianza kutumia nguvu alafu nikawa nimemchukia hapo hapo. Hapo ndipo Leo akaniachilia. Alivyoona nilivyokuwa nimemchukia akaniambia, sorry. Nilikuja kuona kama uko tayari twende tukale chakula. Mimi nilimwomba nipishe nivae nguo. Akaniambia sawa. Kwa aliondoka, mimi nikarudi bafuni kwa ajili ya kujimwagia maji. Maana Leo alikuwa ameshanipaka paka mamate mno. Kwa nilirudia kuoga. Nikarudia kuoga ile harufu ya mate ya Leo ili iweze kuniondoka mwilini mwangu. Yaani yule kaka alikuwa sijui nisemaje. Nilikuwa simpendi jamani, simpendi kabisa. Na hii ni kwa sababu ya tabia zake. Kwa nilivaa pale nikamaliza, nikatoka pale kwenye nyumba yake, ilikuwa ni gorofa floor 2. Kwa nilipotoka kule chumbani kwangu sasa sikujua nielekee wapi. Nilibaki tu nimesimama tu pale mlangoni, na bahati nzuri naye pia muda huo huo alikuwa anakuja kuniangalia. Kwa alinichukua pale tukaenda kula kwenye ile restaurant moja hivi iko hapo hapo Masaki. Wakati tunakula Leo akawa anajisifia sana. Yaani anaongea mpaka mate ananirukia. Jamani nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya mate yake jinsi anavyonurukia mpaka kwenye chakula. Mimi nilijua mpaka nile chakula. Anavyoongea mwenyewe basi hata havieleweki. Mara pokee simu, aanze kuambia watu sijui niko dina, sijui sehemu fulani, mimi nakulaga sehemu expensive. Mara yeye akaanza kunywa pale ma Hennessy, anapiga piga picha, ana post. Yaani kama mtoto wa kike. Unajua mpaka nikasema mimi mwanaume wa namna hii sitowezana naye. Usiku wa saa 7 tulirudi nyumbani nikiwa nimeboeka hatari. Nilipitiliza pale kwenda mpaka chumbani. Nikiwa najiandaa kulala nilishangaa Leo anakuja. Alikuja kunigongea mlango, nikamwambia sasa hivi ni usiku sana Leo, naomba tu nipumzike nimechoka. Au fungua mlango mara moja, nataka tu nikuage. Kwa aliganda pale mlangoni mpaka nikaenda nikamfungulia. Aliingia pale chumbani akawa ananivuta vuta kwa lazima kifuani kwake. Na mjue ndo muda ambao yeye kalewa. Kwa ni ananuka vibaya mno. Alafu akiongea analazimisha aongee na mimi mdomo kwa mdomo. Mimi nikawa nakuepesha uso, lakini akawa ananilazimisha nimwangalie ile harufu mwenzenu, mimi ikawa inanichefua. Mpaka nikawa najisikia kucheua. Leo alianza pale kunipapasa papasa, anataka tufanye mapenzi nyie, alafu hajui kuomba. Ni alikuwa anatumia nguvu hatari. Mimi nilimwambia sikiliza, siwezi kwanza, alafu sijazoea, na kibaya zaidi sikuwa na hisia naye. Leo alichukia akaniambia, oh Juni, kama unitaki kama vipi basi hapa kwangu umekuja kutafuta nini? Mimi nilikwambia uje nikutafutie kazi kwa sababu nilijua mimi na wewe ni wachumba. Mbona unaniletea mambo ya kiduanze? Mbona unaniletea mambo ya kitoto? Mbona unaniletea drama? Hapo jamaa alipanic. Akaanza kutumia nguvu. Mimi niliendelea kumsumbua. Kwanza sijawahi kufanya hizo mambo, lakini pili hayakuwa makubaliano yetu. Leo alipona anamsumbua akaanza kunipiga sasa. Jamaa akaanza kunizibua pale vibao. Ananiambia eti niache utoto. Mara sijui unajiona keki. Jamani nilishiwa nguvu. Na of course hata hivyo yeye ni mkubwa, nisingeweza kupambana naye. Leo alifanikiwa kunifanya huo usiku tena bila hata kuniandaa. Na kusema ukweli niliumia. Ni maumivu ambayo sitaweza kuja kuyasahau. Aliponifanya, alipomaliza akasinzia pale. Alianza kukoroma pale pale kifuani mwangu. Kumbuka hapo sina hata nguvu, nasikia maumivu ambayo sijawahi kuyasikia tangu nizaliwe. Jamaa ndio hivyo, akapitwa na usingizi kifuani mwangu. Na ndani yake bado ilikuwa iko ndani, hakuichomoa. Yeye alikojoa tu na kusinzia. Basi ikabidi mimi nianze kumtoa kifuani mwangu. Nikalisukumia huko pembeni, na baada ya hapo nianze sasa kufanya kujihudumia mimi mwenyewe. Kweli nilijipangusa zile damu, nikamaliza pale, nikachukua nguo nikavaa. Yani hapo nalia kilio cha mwanaukome, asikwambie mtu. Mashuka yote kitandani yalikuwa yamechafuka, siwezi kuyatoa kwa sababu Leo. Nikasinzia pale, hakuna hata sehemu ya kulala. Ilibidi mimi nikakae sasa kwenye sofa. Nimekaa pale usiku mzima mpaka saa 11 alfajiri. Ndio Leo akashtuka usingizini, akaanza kuniita pale, Juni. Akawa anaangaza huku na kule, akaniona kwenye sofa. Mimi hapo nimejifanya nimesinzia, lakini nilikuwa niko macho msikilizaji. Alinuka pale. Mwili ulikuwa umemnatia kwenye mashuka kwa sababu ya zile damu. Ikabidi aanze kujitoa, na alipomaliza akazitoa zile shuka, akatandika zingine, na baada ya hapo akaja kunibeba.
Akanilaza pale kitandani. Kumbuka hapo liko utupu kabisa na lilikuwa linanuka, kiongevu unasikia kabisa harufu kama ya kitu kilichokufa. Yale mapombe aliyoyachanganya mara anywe hii mara anywe ile, harufu yake ilikuwa ni kali mno. Wala sikutaka nishike. Nilimpush, nikamwambia Leo, naomba uniache, nakuchukia. Kumbe wewe ndio jinsi ulivyo. Pale pale kwanza nilianza kulia, katoto ka watu mie. Da. Leo alinibembeleza sana, akaniambia kwamba nimsamehe, ni pombe tu ndo zimemfanya anifanyie vile na kwamba hatorudia. Aliniomba nikalale kitandani. Kwani nilikuwa nataka basi na asivyojali. Mimi niko kwenye maumivu, yakaanza kunivuta kwa lazima niende kitandani. Nililala kule ndani mpaka asubuhi. Nikamwambia Leo nataka kurudi nyumbani. Siwezi kuendelea kubakia hapa kwako. Aha, why Juni? Kwa nini unaondoka? Huwezi kurudi Ngara bwana. Kumbuka ushawaga wazazi wako, unakuja kutafuta kazi, uwasaidie. So why unataka kurudi nyumbani? Unatakiwa ufanye kazi, uwasaidie kwenu. Angalia maisha nyumbani kwenu yalivyokuwa magumu. Wewe ndio unatakiwa kuweza kupambana kwa ajili ya familia yako. Jamani, kweli sikatai, nyumbani kwetu life ilikuwa ni gumu. Kinoma noma. Yaani gumu kweli kweli. Na baba amenipambania sana mpaka nimeweza kuhitimu chuo. Na natakiwa kuweza kutafuta kazi na sio kwenda kuendelea kukaa nyumbani. Lakini kukaa hapa kwa Leo niliona kabisa sitaweza. Nahisi kama vile ataendelea kunifanyia hivi hivi kila siku. Niliwaza sana nyie umaskini huu. Leo alimpigia baba simu. Alimpigia simu baba. Ni anamtetea aga. Maana Leo si ana pesa. Alimwambia baba kwamba eti mimi nimeanza usumbufu, ninataka kurudi nyumbani. Na baba alishangaa, akaomba nipewe simu. Na baba alianza kunifokea. Una akili kweli wewe? Nimehangaika kukusomesha, angalau tusaidie, lakini hata huna ulilofanya. Hizi pesa zangu nilizozipoteza kukusomesha, mimi ningejenga hata nyumba sasa. Sasa hivi mimi nisingekuwa nalala kwenye nyumba ya makuti, nyumba ya makuti inayovuja kila upande. Ndio maana watu wengine hawataki habari za kuweza kusomesha watoto wa kike, maana ni hasara. Mzee alikuwa anaongea maneno ya hasira sana. Akaniambia, Juni, umebahatika kusoma lakini huna akili mwanangu. Wewe ni mjinga sana. Umepata bahati ya kusoma sasa hivi, umebahatika, umepata na mchumba tajiri ana pesa, amejitolea kukutafutia kazi. Wewe unaanza kumwambia kwamba akurudishe nyumbani. Nyumbani huku unakuja kufanya nini? Kiukweli hapo mzee aliongea sana. Mwisho akaniambia, kama unaona huwezi kukaa hapo kwa Lionel, akutafutie kazi, basi na hapa kwangu usirudi. Hivyo mnajua msikilizaji, mimi sikuongea neno lolote kwa babangu. Zaidi tu ya kutulia tu, machozi mengi yalikuwa yananitoka. Na nani wa kunitetea mimi? Uchungu wa mwana ujuae mama, na mimi mama sina, nitafanyaje? Lionel alichukua ile simu yake na mimi pia niliondoka pale huku nikiwa na yapangusa pangusa machozi kwa uchungu mno. Sikuweza kuondoka pale kwa Lionel kwa sababu sikuwa tena na pa kwenda. Nilishinda chumbani hiyo siku, na ulipofika usiku kama kawaida, mzee baba alikuja pale kunigongea, nataka tufanye kama tulivyofanya usiku wa jana. Siku hiyo niligoma, sikufungua mlango, na Lionel alipoona sifungue mlango aliamua kuvunja ule mlango. Si ni nyumba ya kwake, ana uamuzi wa kufanya lolote. Aliingia chumbani nilipolala, alianza kuniforce nimpe utamu. Usiku wa jana aliniumiza, nina maumivu na hakununulia hata dawa. Nilimlilia sana na nikamwambia naumia, jana uliniumiza, naomba basi uniache nipone kwanza, nitakupa nikipona. Lionel aliniambia leo sitokuumiza, nitafanya tu taratibu, alafu jana uliumia kwa sababu ulikuwa bikra. Tukirudia leo hautosikia maumivu ya aina yoyote. Leo aling'ang'ania, alikuwa ni kang'anizi. Na akitaka kitu ametaka, hata ufanye nini huwezi kumzuia. Jamaa aliniingilia tena. Tena awamu hii hakuniingilia mara moja, alinifanya zaidi ya mara moja. Wakati nilipokuwa naugulia maumivu, yeye alikuwa anastareheka kwa raha zake na kunisifia juu ya utamu ambao alikuwa anaupata. Mimi nikamwambia Leo unaniumiza. Naumia Leo, tafadhali naomba uniachilie, inatosha. Nilimwambia hivyo mara kadhaa, lakini wala unadhani aliacha? Aliacha pale tu alipokuwa ametosheka. Na kiukweli mimi mwili wote ulikuwa unaniuma. Yale maumivu yalinifanya mpaka nikaumwa. Alinipeleka hospitali yule shetani. Sasa mimi namuita kama shetani Leo. Nilikuwa hata siwezi kutembea, nilikuwa kama ni mtu nilikuwa nimeingiliwa na wanaume 10. Kwa nilifanywa matibabu, nikapatiwa dawa, tukarudi nyumbani. Basi kuanzia hapo nikawa kama mke wa Leo. Majukumu yote ya ile nyumba yakawa yako juu yangu. Na Leo alianza kunitreat kama mke. Hata yale masuala ya kutafutiwa kazi yalipotelea mbali.
Unajua nitaishi hivi mpaka lini mimi? Na hili ndilo swali ambalo lilikuwa linajiuliza linanizunguka kichwani mwangu. Kila nikimfikiria mdogo wangu ndo kabisa nikawa nachanganyikiwa. Mama yangu alituzaa wawili, mimi Juni pamoja na mdogo wangu wa kiume anaitwa Juan. Mdogo wangu alikuwa anaishi maisha magumu sana na mimi ndo nilikuwa tegemeo lake. Siku moja nilimfuata Leo nikamuuliza kuhusu ishu ya kazi, maana siku zilikuwa zinazidi kwenda na jamaa yuko kimya tu, hazungumzi kabisa hilo swala. Na Leo aliniambia kazi zipo, ila nachunguza kwanza, unaweza ukapata kazi ukaanza kunisumbua. Nikamwambia unamaanisha nini Leo? Unajua nilimuuliza, akaniambia wanawake wengi mkishapata kazi mnakuaga na viburi sana. Nikamwambia kwa hiyo Leo unataka mimi uendelee kunitumia tu pasipo kunitafutia kazi? Basi nipate angalau pesa kidogo nifungue biashara. Leo akaniambia sawa, nitakupatia pesa ila kwa sharti moja. Nikamwambia sharti gani? Hapo akaniambia eti nimbebee mimba kwanza. Leo aliniambia eti nikimbebea mimba atanifungulia biashara yoyote ile ambayo mimi naitaka. Sikatai ya kwamba Leo ana pesa sana, ila ni bahili vibaya mno. Tangu nianze kuishi naye pale ndani kwake, hata kama nikitaka pesa kununua pedi ni lazima tu anilale kwanza ndo ananipatia hiyo pesa. Na sio pesa ya maana. Unajua muda mwingine hata anaenda kununua yeye mwenyewe kitu ulichomuomba anakuletea, ila pesa hatoi. Sasa mimi nitaanzaje kuzaa na huyu mwanaume? Alafu mimi ni mrembo, nina umbo zuri sana, nina rangi ninayo, na mara nyingi Leo alikuwa ananioneaga wivu mno. Alikuwa hataki kununulia nguo wala viatu kwa madai kwamba eti nitapendwa na wanaume wengine. Hata simu yangu pia aliichukuaga, sijui hata ilipelekaga wapi. Pale kwake nilikuwa naishi maisha magumu sana, sikwambie mtu, maisha magumu. Kitu nilichokuwa nakifaidi pale ndani ni kula na kulala kwenye jumba zuri. Nikizani nitakuwa nimejifunga isee. Na sikuwa tayari kuweza kukabiliana na ombi la Leo, lakini hata hivyo sikumwambia moja kwa moja kwamba bwana haiwezekani. Nilimwomba tu anipe muda kwanza nifikirie hilo jambo. Jamaa alikuwaga haachi hata pesa kuweza kuhemea. Kila kitu ananunua yeye, hakupi hata mia. Maisha yalizidi kuwa magumu pale ndani. Ukiomba pesa unaulizwa nini hakipo. Mbona kila kitu kipo, pesa unapeleka wapi? Unajua ile maisha ilifikia hatua mimi yakanishinda. Nilianza kuwa natoka kila siku. Leo akitoka kwenda kazini na mimi natoka kwenda kutafuta kazi. Nilikuwa natafuta kazi maeneo ya pale karibu, maana hata hiyo pesa ya nauli ya kunipeleka eneo la mbali sikuwa nayo. Nilizunguka sana kutafuta kazi na maofisini, lakini nilikosa connection. Na baada ya kuona kazi niliyosomea imekuwa ni ngumu kuipata, niliamua kuweza kuomba kazi ya usafi katika klabu moja hivi pale Masaki. Na namshukuru Mungu nilipata kazi ya usafi, malipo yalikuwa kidogo sana, lakini at least nipate hata buku tu ya kuweka hata kwenye mkoba. Kwa nilianza kazi ya usafi. Leo akitoka tu na mimi natoka. Ilikuwa ni kazi ya siri sana, Leo alikuwa haijui. Kwa nilifanya ile kazi kwa mwezi mmoja, nikalipwa pesa yangu, na siku hiyo hiyo nilikuwa nimelipwa nikapanda zangu gari mpaka mjini Kariakoo. Na nakumbuka pale kazini nilipata rafiki mama, naye alikuwa mfanya usafi. Siku hiyo tumelipwa, nilimwomba nisindikize mjini, hata mjini pia nilikuwa sipajui. Yule mama yeye ni mtoto wa mjini, yani ni mtoto hapa pada. Jiji lote ile nalifahamu. Kwa nilimwambia ninataka kwenda kununua ile mitumba ya grade 1 nianze kutembeza mtaani. Yule mama aliniambia hilo ni wazo zuri sana. Tena hizo nguo ukija kuzitembeza hapa Masaki utapiga pesa nyingi sana, maana watu wa Masaki wavivu kwenda kusagula sagura mitumbani. We, nikapata moyo bwana. Sikio kweli nikafanikiwa kununua pale mzigo. Hazikuwa nguo nyingi ila zilikuwa ni very very dimaya. Basi ni nguo fulani hivi ukiziona utafikiri labda zimetoka nje ya nchi. Kumbe bwana machimboni huko Kariakoo. Nilichelewa sana kurudi. Si mnajua tena nguo nzuri kuzipata inabidi inachukua time kuweza kuzitafuta. Kwa nilitoka Kariakoo hiyo siku saa 12 jioni. Nikaja kufika nyumbani saa 1 kuelekea saa 2, foleni ilikuwa ya kufa mtu asikwambie mtu. Nimefika ndani ile naelekea chumbani nikazificha zile nguo, nikasikia kikengele cha getini kinaita, kwenda kufungua ni Rio. Sijapika ndani, hapajasafishwa tangu asubuhi, na hapo nilipokuwa ninanuka mitumba mwili mzima. Leo aliingiza pale gari parking na kisha kaingia ndani. Ile kuingia tu ndani jamaa akajua kuna kitu hakiko sawa. Na swali la kwanza aliniuliza, Juni umetoka wapi? Na hapo Leo alibadilika ghafla, akanikunja kama kifurushi, akaanza kuninusa, akaisikia ile harufu ya Kariakoo. Nye nye nye. Akaniambia umetoka wapi? Juni niambie kabla sijakuumiza. Hapo aliongea kwa sauti ya juu sana mpaka alikuwa anatetemeka kwa hasira. Umeanza umalaya? Umeanza umalaya? Nikamwambia hapana. Haya, niambie umetoka wapi? Nikamwambia sijatoka, nilikuwepo tu humu ndani. Leo aliniwasha kibao kimoja mpaka nikazima. Nilikuja kuzinduka nikakuta pale Amechoma vile vijinguo vyote nilivyokuwa nimevinunua vyote. Aliviwasha moto. Vitu vyangu nilikuta amevivuruga viruga, vimetawanyika kila sehemu. Sijui hata alikuwa anatafuta nini. Baada ya kuamka, Leo alianza kunihoji pale, umeanza kunisaliti? Nikamwambia hapana. Nitakuua Juni, niambie ukweli, umeanza kunisaliti. Nani amekuruhusu kutoka humu ndani? Sasa mimi niliendelea kukataa kwamba sijatoka. Nikamwambia kweli nakwambia. Hapo lakini tumbo joto asikwambie mtu. Nani kakupa pesa ulizonunulia hizo nguo? Sasa swali hili aliponiuliza nadhani nilijibu. Akaniambia kama hujatoka, hizi nguo zimekujaje humu ndani? Mimi hapo kimya. Jamaa aliniwasha vibao, kwani basi hata nilikuwa naongea. Aliona ataniua akaamua kuniacha. Maana nilikuwa sisemi chochote na sikuwa tayari kusema chochote. Aliniambia kwamba atafunga CCTV camera pale ndani tuone na hao wanaume nilioanza kutoka nao watanipatia wapi. Lo, nyie. Sasa bana, siku ilikuwa imefuata. Kweli CCTV pale zikafungwa nyumba nzima pamoja na nje kote akafunga pale ma CCTV camera. Ikabidi sasa kazi niache, maana kila ninachokifanya Leo ananiona. Kwa niliacha ile kazi ya usafi nikawa nakaa tu nyumbani. Kazi yangu ilikuwa ni kuliwa tu na yule mbwa, alafu anisaidie chochote. Siku moja Leo aliniuliza kuhusu lile swala la ujauzito, maana nilimwambia nitafikiria kisha nimpe majibu. Na nilimwambia tu siko tayari kuzaa kwa sasa. Kwa nini? Kwa hiyo wewe unipendi? Nikamwambia sio hivyo, mimi naogopa kuzaa kabla sijaolewa. Nilipomwambia hivyo Leo akajifanya kuwa mpole, akaanza kujiliza pale. Eti ananipiga piga mpaka na magoti. Ukishanizalia tu mimi nakuoa kweli kabisa Juni. Natamani kuona mtoto na wewe Juni. Nina imani nikizaa na wewe tutazaa mtoto mzuri sana mwenye asili ya Rwanda na ya Tanzania. Mamangu mimi alikuwaga ni Mnyarwanda kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo nimefanana naye. So ndio maana jamaa akawa ananiambia hivyo, eti tutapata mtoto kazuri kenye asili ya Kinyarwanda. Mimi kusema ule kweli nilikuwa simwamini Leo hata kidogo. Alafu na zile tabia zake ndo kabisa. Sasa siku hiyo nilimkubalia ili mradi tu nimridhishe, lakini sikuwa tayari katika hilo. Kila Leo alipokuwa ananilazimisha kulala naye, nilikuwa namlilia sana Mungu nisishike ujauzito. Na nilikuwa situmii chochote kile kuzuia mimba, na nilikuwaga naishi na hofu ya kila siku, kwa maana kwamba kila nikifanya naye nilikuwa nawaza mimba tu. Baada ya kumwambia Leo kwamba niko tayari kushika mimba, alifurahi mno na akaniambia nikishika tu eti atanioa na nitaona miujiza atakayonitendea. Basi bwana, tukaanza pale kufanya mapenzi ya kumtafuta mtoto. Nikawa nafanywa kila siku asubuhi, mchana. Akitoka kazini anakuja ananifanya. Akimaliza anarudi kazini, na usiku sasa. Ndo usiulize. Nilikonda. Nilikonda nikaisha. Bwana bwana. Mara nikaanza kuumwa dalili za mimba. Kucheua, kutematema mate, kuchoka, alafu ndo nikazidi kukonda na hamu ya kula pia nikawa sina. Niliogopa mno, maana kiukweli sikuwa tayari kuzaa na Leo. Kwa zile dalili niliamini kabisa lazima tu hii ni mimba. Na nilimwambia Leo ninahisi nina mimba. Akaniambia, "Hewe unajisikiaje?" Nikamwambia dalili zote ninazojisikia. Akaniambia, "God, hapo na imani hutonisumbua tena." Mimi ile kauli ilinishangaza. Kwa hiyo mimba ni kwa ajili ya kunikomoa au ni vipi? Nikasema mama yangu ni miatimba. Jamaa alinichukua akanipeleka hospitalini ili kuweza kuconfirm kama ni mimba kweli au ni vipi. Kwa hiyo niliagizwa pale nilileta mkojo kwa ajili ya kipimo. Kweli nilienda nikakojoa nikaleta pale mkojo, then tukawa tunasubiria majibu. Nilikuwa natetemeka mwili mzima. Baada ya dakika kadhaa majibu yalitoka, mimba ipo. Nyie nyie. Nilitarajia baada ya majibu Leo ataanza kunifanyia kila kitu alichokuwa ameniahidi, ikiwemo kunifungulia biashara. Hello. Nilipomkumbusha kuhusu ahadi yake akaniambia nisubiri mimba ikue. Basi ikabidi nitulie, nikaendelea kukuza mimba, lakini jamaa akabadilika mno. Nyumbani alianza kurudi majira ya saa 7, saa 8 za usiku, na muda mwingine akawa anarudi asubuhi. Nikimuuliza napigwa au naambiwa nikiona nimechoka niondoke. Sasa nitaenda wapi na huu mtumbo? Pesa sina, nitafanya nini? Kwa niliendelea kuvumilia. Jamaa akawa ananidharau, anakuja na wadada mpaka pale nyumbani na mimi nipo. Unajua ilifikia hatua akaniletea watoto wake wawili na wanawake tofauti ni wale.
Yaani baada ya mimi kubeba mimba, Leo alianza kunionyesha tabia zake sasa za wazi wazi bila hata kujificha. Jamani, niliisha. Wazazi wenzio wanakuja pale ndani muda wote na wakati wote wanaojisikia, na wote bado wanawalala. Woi! Uvumilivu mimi ulinishinda, niliondoka pale ndani. Mimba nakumbuka ilikuwa na miezi 4, niliondoka pale. Nilienda pale klabu nilipokuwa nafanyaga usafi kumwangalia yule mama ambaye ni rafiki yangu, na kwa bahati nzuri nilimkuta yupo anakunywa pombe. Aliponiona tu akaniambia, we mtoto bora hata umekuja. Jana nimekuota shoga. We binti, nilikuwa nakuona huko kwenye matatizo makubwa, vipo kwa salama kweli? Nikamwambia hapana mama. Kiukweli siko sawa. Ha, nini tena kimekupata? Huyu mama aliponiuliza hivyo ilibidi nimueleze. Yule mama akaniambia kwa vile tayari tulishakuwa tumeshajenga ukaribu, basi mimi nitakukaribisha kwangu siku mbili tatu ujitafute. Kweli alinipeleka kwake, anaishi chumba kimoja yeye na mtoto wake. Na aliniambia karibu tujibanebane humu, kikubwa tu ni uhai. Basi Juni mie nikaanza kuishi pale na yule mama pamoja na binti yake. Kipindi hiko alikuwa yuko form 3. Nimelea tumbo langu, yule mama alinipenda sana. Akitoka kwenda kazini anaacha amenichemshia pale chai, akirudi ananiletea maembe. Kiukweli alinipenda mno, uongo dhambi. Ujauzito wangu ulipofikisha miezi 7, kwa bahati mbaya nilijifungua mtoto njiti na alifariki siku hiyo hiyo. Nahisi ni kwa sababu ya msongo wa mawazo, stress, malezi yalikuwa ni zero na niliumia sana. Tulimzika mtoto wangu bila hata kumwambia mtu yoyote. Sikumwambia baba mtu wala familia yangu, na kwa kipindi chote hicho sikuwa na mawasiliano nao. Baada ya mtoto kufariki nikawa tena sina jinsi, nikabaki mtu wa kulialia tu siku zote, nikawa na mawazo yamenijaa. Yule mama mimi hakunichoka, aliniuguza, akawa ananikandakanda na anihudumia vizuri. Kweli nilikaa kama miezi 3 hivi. Siku moja mama alipoweza kurudi nyumbani kutoka kwenye mihangaiko yake, aliniambia amechukua pesa kwenye chama ili zinisaidie mimi. Na kweli alinipatia zile pesa na akaniambia nianze kuuza nguo, niwe naenda kuchukua Kariakoo alafu naenda kutembeza kwenye ile mitaa ya matajiri. Kwa hiyo nilipokea ile pesa na nilimshukuru mama. Yule mama alikuwa ananipenda kama vile mimi ni mtoto wake. Na mimi pia nilikuwa namheshimu sana na nilimpenda kama mamangu. Na vile kwenye maisha yangu sikubahatika kuwa na mama, basi nilimuona yeye ndo kama mamangu. Binti yake pia alikuwa ananiheshimu sana na tulipendana mno. Nilikuwa namfundisha kila siku akitoka shuleni na aliniheshimu kama dada. Basi bwana, baada ya kupewa pesa siku iliyofuata nikaamkia Kariakoo. Mama aliweza kunisindikiza kunionyesha machimbo mengine. Kwa nilinunua nguo nzuri nzuri kusema ukweli. Nikaja pale nikazifua, nikazipiga pasi na baada ya hapo nikazitia kwenye begi la mgongoni nikaanza kutembeza. Nilienda kuziuza Masaki, sio ile mitaa nayokaa leo. Nilienda mitaa ya mbali kidogo. Nyumba ya kwanza kugonga nilikaribishwa vizuri tu na mlinzi, kanisikiliza pale, baadaye akaniambia kwamba nisubirie aulize kwenye nyumba kama wanahitaji. Basi nilisubiri pale getini na baada ya muda kidogo mlinzi akaniruhusu niingie. Niliingia kule ndani ya geti nikaanza kutembea kuelekea ilipokuwa nyumba. Nimefika pale mlangoni mwa ile nyumba kwa ndani nikawa nasikia kama mzozano. Nimesikiliza pale na mimi naombea huu. Nikatega sikio kwanza nisikilize. Hata sikusikia lolote zaidi tu amejibizano tu. Basi baada ya kuona sisikii chochote niliamua kugonga ule mlango. Akatoka mama hivi mweusi mrefu tu, akanikaribisha, karibu, wewe ndo unauza nguo? Nikamwambia ndio mimi mama. Akasema okay, hebu nizione. Nikazitoa pale nikaanza kumuonesha moja moja. Mbona una nguo nzuri hivi? Unaagiza kutoka wapi eh? Nyie. Asa mimi niagize kutoka wapi jamani? Nikajikuta tu nimeropoka, naagiza kutoka nje. Akasema wewe wow, very classic kupima. Ngoma zimemkaa. Akamuita, kuna mdada hivi alikuwa yuko ndani. Akamwomba aje naye angalie nguo. Yule dada akapima za kwake pale alizozipenda sana. Walinichangia kusema ukweli. Nguo nyingi tu alinunua kusema ukweli. Na niliwauzia bei nguo 8,000 na wauzia 20,000, 25,000. Na bado mama akawa anauliza mbona hauna bei, unapata faida kweli? Unajua mpaka nikacheka. Basi walipomaliza pale kuchagua nguo walizozipenda, nikasikia yule mama anamuita mtu kwa jina la Malik. Akamwambia ingie chumbani amletee mama pochi. Nyie, si akatoka mkaka akiwa ameshika pochi. Nyie. Ni jamaa fulani hivi ana uweusi wa kuteleza, ile rangi fulani hivi ya chocolate ninayoipendaga. Ana macho ya upole, hawezi kukutizama usoni. Ni mrefu, body fulani hivi. Yaani kwa kifupi jamaa alikuwa na vigezo vyote vya mwanaume ninayempenda. Mwanaume ambaye mwanamke yote hawezi kumkataa. Mwanaume ambaye ana sifa zote. Sijui nani niwatolee mfano, mwanaume kama nani, mwanaume gani ambaye nyinyi mnamjua, labda niwatolee mfano.
Tamani kusema mwanaume kama Ankojay, lakini mtanichamba, ngoja tu nikaushe. Siku hiyo ndo niliamini kumpenda mtu kwa siku hiyo hiyo inawezekana. Yaani unapomuona tu hivyo unaweza kumpenda mtu. Yule kaka alinichanganya vibaya mno. Kiufupi nilimpenda. Nilichanganyikiwa mpaka wakawa wananiuliza ni kiasi gani na wadai cha pesa. Unajua mpaka nikawa nimeshasahau bei ambayo nimeuzia nguo. Nikawa natapatapa tu pale nashindwa. Mpaka kuongea kigugumizi kikanipata. Sijui hata kilitokea wapi kigugumizi nyie. Bahati nzuri yule kaka alikabidhi ile pocha akarudi ndani. Alafu alikuwa anaonekana ni kama vile hayuko sawa, alikuwa kama ana hasira fulani hivi. Basi alipotoka yule mkaka akili mimi ikanikaa sawa. Yaani alipoondoka yule mkaka kurudi ndani, na mimi hapo ndo kidogo akili kakaa. Nikapiga pale hesabu ya nguo, lakini nikawa najishtukia. Yaani nikawa najishtukia shtukia nyie. Ushakukutana na lijikaka fulani hivi la ndoto zako, alafu katika mazingira fulani hivi ambayo wewe mwenyewe huyapendi, mpaka ukaanza kujishtukia, yani unakuwa kama unahisi udhaifu kupita kiasi. Mimi nikalipwa pale pesa yangu nikasepa, lakini ile nyumba niliikalili, nikasema hapa lazima tu nirudi tena. Kwa nilienda kutembeza pale nguo sehemu nyingine, lakini kichwani nilikuwa nawazia tu ile sura yule mkaka. Niliuza nguo zote siku hiyo, na kiukweli niliingiza pesa nzuri sana. Nikarudi nyumbani nikakuta mama ameandaa pale chakula. Alinipokea, akanijulia hali ya biashara imeendaje, nikamwambia mambo sio mabaya. Nilimuonyesha pesa nilizokuwa nimeuza, kiukweli ilikuwa ni kama ndoto. Tulimshukuru Mungu sana. Nilitunza faida then pesa nyingine nikaenda kuchukulia mzigo mwingine. Awamu hii nilichukua na nguo za kiume ili niende kumuuzia yule mkaka, at least nisikie hata sauti yake tu. Nyie basi siku nyingine mpya kama kawaida nikaanzia kwenye ile nyumba mapema sana. Hata kabla sijatembea kwingine nikaanzia pale pale. Maana ukianzia kwingine ukitembea tembea kwa mwisho wa siku unapauka. Unafika pale uko mbuu, aka sikutaka. Kwa nyumba ya kwanza ndio ikawa ile ile, nikakaribishwa pale na mlinzi akaniambia humo ndani mama hayupo, amesafiri, humo yupo tu kijana tu na sidhani kama ana uhitaji wa nguo. Jamani, niliposikia yupo kijana tu peke yake nikajua ni yule yule crush wangu. Nilimbembeleza huyu mlinzi mpaka akakubali kwenda kumuita. Mlinzi alienda akamuita yule crush, akaja naye pale mpaka pale nje. Tulipiana hai na siku hiyo nilikuwa nimeuramba, nimependeza. Basi nikajitambulisha, samani kaka, mimi nauza nguo. Akajibu okay, naomba nizione. Nye, ile sauti tu mimi mpaka nikapagawa. Yaani mtu anaongea sasa unaona Ankojay huyu hapa. So ile sauti la Ankojay lile. Msikilizaji, karibu kwenye simulizi. Yaani mpaka unajisikia raha. Sasa huyu alivyoniambia hivi, hebu nione hizo nguo. Nizione kama nzuri. Ah, mwenzenu mpaka nikachezwa. Kwa mpaka kukacheza. Basi nikatoa pale begi mgongoni. Nikaliweka chini ili nimtolee nguo yule kaka akaniambia, ingia tu ndani. Hapo chini utachafua nguo zako. Ah, nye raha. Kwanza niliingia ndani, akaniuliza wewe ndio ulimuuzia mama nguo siku ile, si ndio? Nikamwambia yes, ni mimi. Okay, okay, duka lako liko wapi? Mambo ya duka tena. Unajua hata sikujibu. Nilianza kumuonyesha pale nguo nilizonazo, sikuwa hata na nguo nyingi za kiume. Alichukua zote. Zilikuwa kama 4 tu, akazibeba. Akaniuliza shilingi ngapi? Nikamwambia, akanilipa. Wakati nataka kuondoka akaniita. Umesema duka lako liko wapi? Nataka niwalete marafiki zangu waje kuchukua nguo. Kwanza nilivuta pumzi, ui, shachanganyikiwa na huyu handsome. Kila anachotaka kumjibu nahisi kama sio sahihi. Yaani kabla sijajibu lazima kwanza niwaze kwanza hiki ninachotaka kukijibu ni sahihi. Nikawaza haraka haraka pale nikamwambia bwana mimi nauza nyumbani, bado sijafungua duka. No, okay, it's okay. Basi niliondoka pale nikawa natembea taratibu na waza. Hata ataniomba namba lakini wapi? Nilijisikia kama vile sijakamilika. Kwa nini hajaniomba namba jamani? Au sijamvutia? Sasa mawazo yakawa amenitawala, nikabaki nimeganda tu pale nje ya geti lao. Nawaza mpaka nataka kulia. Mara nikasikia geti linafunguliwa. Mimi huyo nikakimbia. Nikaanza kutoka pale. Nimefika mbele kidogo nikageuka nikaona inakuja gari. Nyie hapo natetemeka, natamani hata ardhi ipasuke niingie. Nikawa natamani na mimi pia ningekuwa na maisha mazuri, nikutane na Malik, tupendane. Nahisi hawezi kunipenda na haya maisha yangu. Mungu, kwa nini ulituumba maskini? Sasa wakati nalaumu maskini nikashtuka na pigwa hiyo honi pale pom pom. Nikageuka. Nikamwona Malik. Akaniuliza vipi, bado uko hapa? Nikamwambia ndio. Vipi, nikupe lift? Hata ungekuwa ungekataa. Haka nikajikuta nimekubali. Baada ya kukubali tu ndo nikaanza kujiuliza, sasa hizi nguo humu kwenye gari, mimi nitaziuzaje? Ilibidi asimamishe gari, niende nikapande. Akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea nyumbani. Na hapo nguo zimejaa begi. Niliona mpaka aibu. Sasa nitamwambia naelekea wapi jamani? Akaniambia nyumbani ni wapi? Nikamwambia Mbagala. Akaniambia okay, unaishi wewe mwenyewe au una wazazi? Nikamwambia naishi na wazazi. Na okay.
Basi alinipeleka mpaka Mbagala Zakhem pale, nikamwambia nishushe hapo, akasimamisha gari nikashuka. Kabla sijaondoka akaniuliza nguo za kiume unazo za aina gani na gani? Nikamwambia kwa sasa zimenishia. Nikifuata mzigo basi nitakwambia. Akasema okay. Kweli akaondoka. Hakuna kitu kilikuwa kinanyima raha kama jamaa kuacha kuongelea namba za simu, yani haniombi namba. Na sikuwa na simu ndio sawa, lakini angenipa hata za kwake, ningeazima simu ningempigia. Basi hiyo siku mapema sana nikarudi nyumbani. Hata nguo sijisikii kutembeza, namuwaza Malik mpaka kichwa kinaniuma. Unajua unamwaza mtu mpaka kichwa kinakuvuruga. Mama alirudi kutoka kazini akanikuta pale nimelala. Alishtuka akajua hata labda ninaumwa. Akaniambia vipi John, leo mbona mapema mwanangu? Biashara mbaya au unaumwa? Nikamdanganya nikamwambia bwana naumwa kichwa. Mama akanipa pale pole, akaenda kuniletea panado ninywe. Lo, nilikunywa tu lakini sikuwa na namna. Mama alikuja pale na mboga, nyanya chungu, vijisamaki na akaniambia kichwa kikipoa basi nitapika. Yeye akaenda zake kuzitembeza zile nguo. Niliamka pale nikapika hata sikula. Yaani nilikuwa namuwaza yule mkaka mpaka sijielewi. Mama alirudi jioni kachoka, na kwa bahati nzuri aliuza uza ila nguo zilibaki. Nilichukua pesa kidogo nikampa akachambe koo kidogo, maana anapenda unywaji. Anapenda huyo kupiga vibia bia. Alifurahi mwenyewe akaoga zake akala, baadaye akatuaga kwamba anaenda zake kunywa. Home nikabaki mimi na Shania, yule mtoto yule mama. Muda wa kumfundisha ukafika, nikamfundisha, lakini akili mimi ilikuwa iko mbali. Shania alinishtukia akaniambia, dada leo huko sawa? Mimi nikajifanya kama kujikaza hivi najichekesha chekesha. Hehe, niko sawa mdogo wangu. Kwani unaniuliza hivyo? Akaniambia unaonekana tu na mawazo sister. Mimi Shania nilimuondoa hofu, nikamwambia bwana sikiliza mdogo wangu, mimi niko sawa, wala usijali. Basi nikamfundisha kidogo pale, nikamwambia tutaendelea kesho. Kwa hiyo tulipumzika. Siku iliyofuata mimi nikaenda tena kutembeza nguo zilizokuwa zimebakia jana. Siku hiyo sikupeleka nyumbani kwa kina Malik, nilipeleka mitaa mingine na namshukuru Mungu nguo ziliwahi kuisha. Nikaanza kutembea sasa kurudi nyumbani. Nimefika sehemu kwanza nikakaa kupumzika, miguu ilikuwa inaniuma hatari. Wakati nimekaa pale kwa mbali nikaona gari kama ile ya Malik. Nikijicheki nimepauka vibaya mno. Nanuka majasho, kutembea nyumba hadi nyumba sio kazi rahisi. Sijui nikimbie. Wakati najishauri nikimbie, gari nayo pia ikawa imefika pale. Ikanipita kidogo, mara ikasimama. Ikaanza kurudi nyuma ile gari mdogo mdogo, nikasikia Malik ananiita, "Hey." Hata jina langu jua alikuwa halijui. Yaani nikimuona huyu jamaa kuna vile huwa anachanganyikiwa. Sijui mnanielewa? Huenda hata wewe msikilizaji kuna namna ukiona simulizi ya Ankojay unachanganyikiwa, yani uelewi, unatamani kuwahi uwe wa kwanza, ucomment, ulike, sijui yani unavurugukiwa. Ndio mimi jinsi ambavyo nilikuwa nikimuona Malik, yani nachanganyikiwa. Kwa nilinuka pale nikamfuata kwenye gari. Wakati natembea akawa ananichabo kwa kuibia. Nyie. Nilienda pale nikamsalimia, akaniuliza unafanyaje hapo? Nikamwambia nilikuwa napumzika. Maskini, unajua alinihurumia. Akaniomba naomba upande nikupeleke nyumbani. Nikamwambia sawa. Nilipanda kwenye gari tukaanza safari kuelekea home. Wakati huo njiani Malik alikuwa ananiuliza jina langu. Nikamwambia mimi naitwa Johnny, Juniper. Oh, Juniper, una kazi gani sasa hivi ukifika nyumbani? Nikamwambia hapana, sina kazi yoyote, niko free. Johnny, unajua siko sawa, natamani nipate mtu wa kuweza kuongea naye. Oh, I was like, oh, jamani, nini shida Malik? Akaniambia shida tu za kifamilia. Unajua alikuwa anaongea kwa hasira mpaka nataka kulia. Nikamwambia ni shida gani? Nilimuuliza, akaniambia bwana, siwezi kukuelezea nikiwa na drive. Inaniumiza hiyo issue. Inaweza nikasababisha ajali. Sasa hapo Malik akaniomba kama sina kazi yoyote basi twende tu sehemu yoyote tukazungumze. Mimi nilimkubalia. Vile ninampenda naanzaje sasa kukataa? Tulifika Mbagala, akaegesha gari pale, nikamwambia nisubirie niende nyumbani mara moja nijimwagie maji then nitamrudia. Basi akakubali. Nilienda chap chap mpaka home, nikaoga chap chap, nikabadili nguo nikatoka. Nilimkuta Malik yuko tu kwenye gari alikuwa ananisubiri. Nilipanda tukaondoka. Tulienda sehemu moja hivi tukaanza kuongea. Huwezi amini, Malik alianza kulalamika kwamba mamangu sijui hata ana shida gani. Amenikosea alafu haoni kama amenikosea. Nilimshusha Malik hasira, nikamwambia mzazi huwa akosei Malik. Hebu niambie kuna shida gani? Mama amenivurugia mahusiano yangu. Amenikosanisha mimi na mpenzi wangu. He, toba toba toba. Kumbe na mpenzi. Malik akaendelea kuniambia kwamba mama yake amemvunjia uchumba wake na mpenzi wake wa huko Uingereza. Na anadai mama yake amekuwa akiyapinga hayo mahusiano kwa kipindi kirefu sana. Na Malik anadai kwamba hawezi kumwacha huyo mpenzi wake Muingereza kwa sababu wametoka mbali sana na wana miaka 3 kwenye mahusiano.
Hawezi kumwacha na kumuoa mwanamke mwingine pia hawezi kufanya hivyo. Malik anadai kwamba miaka yote aliyokuwa masomoni nchini Uingereza alikuwa anaishi pamoja na huyo mwanamke wake. Baada ya masomo aliporudi nchini, mamake akaanza kumlazimisha amuoe binti wa Kiafrika. Malik aliniambia kwamba mama yake amekuwa akimleta huyo msichana mara kwa mara ndani kwao, na alikuwa anamlazimisha Malik ajenge ukaribu naye, kitu ambacho kimemshinda kabisa Malik. Na Malik akaniambia, sikiliza Juni, sina hisia naye huyo mwanamke ambaye mama analazimisha niwe naye. Sio mwanamke wa type ambayo mimi namtaka. Sijui hata kwa nini mama yangu analazimisha mimi nimuoe yule mwanamke. Yaani Malik anaongea hivyo huku akionekana kuumizwa sana na tabia hizo za mama yake. Na inasemekana ya kwamba mama alipoona Malik analeta ukaidi wa kujenga mahusiano na huyo binti wa kirafiki yake, alichukua uamuzi wa kuweza kumpigia simu huyo bidada wa kizungu, akamchamba na kumwambia kae mbali na kijana wake. Yeye wala hataki mbegu za kizungu kwenye ukoo wake. Ndivyo alivyokuwa anaongea mama yake Malik kwa huyo Muingereza. Sasa baada ya Muingereza huyo bidada kuchambwa na mamake na Malik, alimtumia Malik ujumbe wa mwisho wa kumwambia kwamba mimi na wewe it's over, na akamblock kila kona, na ndio maana Malik amechanganyikiwa, haelewi afanye nini. Kwa hiyo Malik alinieleza historia yake kwa uchungu sana, na aliniambia kwamba alipanga safari ya kwenda Uingereza kuleka penzi lake likae sawa, lakini mama yake alichukua passport yake na akaificha na kisha akafungia akaunti zake zote za benki. Malik akanieleza kwamba Juni, hapa nilipo naishi kwa rafiki yangu. I don't know what to do. Namchukia sana mama yangu, yeye ni mbinafsi sana na wala hajali hisia zangu. Sasa mimi baada ya kuyajua yote hayo kutoka kwa Malik, ndugu yenu mie, nikaona hiyo ndo fursa mie kuweza kuitumia ili niweze kuwa karibu na crush wangu. Maana mimi moyo umeshamzimia, shamuelewa. Afa anaanza kuzungumzia mambo ya Muingereza yanatokea wapi? Sasa nilichokifanya, nikajifanya mimi ndo natilia roho ya huruma, yani kama vile na mimi naumia. Nikaanza pale kulalamika, kwa nini mama anafanya hivyo? Unajua sio vizuri. Kifupi mimi nikajiweka upande wa Malik. Mshikaji akafurahi, akaniambia asante Juni kwa kuwa upande wangu. For the first time mwezi amini tukakumbatiana nyie, nilitamani nisitoke kifuani kwake. Ananukia, ana kifua kipana, unalala vizuri tu kama vile uko kwenye, sijui nisemaje, kama uko kwenye godoro hivi. Basi siku hiyo kwa mara ya kwanza Malik akaniomba tuwe marafiki. Akiwa na shida ni mshauri, nikiwa na shida pia anishauri, tushauriane na kusaidiana. Mimi nilimkubalia nikamwambia you are welcome. Aliniomba namba ya simu. Oh, hey, mimi hata simu sina. Alihisi labda namtania, akasema huenda labda hutaki kunipa namba yako na ndio maana unaniambia simu hauna. Nikamwambia kweli mimi sina simu. Simu yangu ilidondoka kwenye maji ikazima, sijanunua nyingine. But biashara ikikaa poa nitanunua simu nyingine. Na okay, ni sawa, usijali Juni. Midele usiku ulikuwa umeshaingia, yani usiku ulikuwa umeshaingia, kwa Malik akanirudisha nyumbani. Pale Mbagala kuna sehemu wanauza mishikaki na chips, akaninunulia. Nikamwambia nitaenda kula nyumbani. Akaniuliza nyumbani mnakaa wangapi? Nikamwambia tunakaa watatu. Basi alinilipia pale chips za watu watatu na mishikaki, na baada ya hapo tukagana, kisha akaondoka zake. Nawaambia hiyo siku kwa mara ya kwanza nilirudi nyumbani na kiepe cha yai na mishikaki juu. Hey, wache mama nipokee kwa shangwe. Walifurahi mno, tulikula pale tukajinunulia na soda za baridi, tukaburudika, usiku wetu ukaenda poa kabisa. Na siku iliyofuata kama kawaida niliamkia Kariakoo kwa ajili ya kwenda kufunga mzigo. Nilifunga pale mzigo nikapitiliza kwenda kuuza huko mtaani. Nilizungusha nguo siku nzima, nikarudi nyumbani usiku majira ya saa 3 hivi. Kwenye kile kinjia cha kukatiza kwenda nyumbani nikakuta pale Malik yuko pale na gari lake. Akaniambia nimekutafuta mno jioni, nimekutafuta mno. Aliniambia hivyo, unajua mpaka nikashangaa. Umejuaje kama nitapita hapa? Akasema pale kwa muuza chips tulikochukua chips jana ndo amenielekeza kwamba hiki ndo kinjia cha kuingilia nyumbani kwenu. Nimekaa hapa tangu saa 10. Hey maskini, unajua mpaka nikampa pole. Akaniambia nipande kwenye gari tuongee. Nikamwambia nimechoka sana Malik. Alafu nimechafuka, siwezi kupanda kwenye gari. Alinibembeleza mpaka nikakubali kupanda. Tulipanda wote kwenye gari na kisha akaniambia pole mama. Umechoka eh? Aliniambia huku akinifuta jasho usoni. Nikamwambia nimechoka mno, nahitaji kupumzika. Basi sitaki kukuchosha John, kuna zawadi zako nimekuletea, upokee na kisha uende ukapumzike. He, zawadi gani tena? Akanipa pale, fungua uone. Nikapokea. Nikaitoa kwenye mfuko. Lo, lilikuwa ni box la simu. Unajua mpaka nilimkumbatia nikamwambia asante. Akaniambia sawa. Fungua mama. Nikafungua kitu cha iPhone Nyie nilimkumbatia tena nikamwambia haki asante, asante sana. Malik akaniambia hii simu itakusaidia kwenye biashara zako mama. Kila unapopeleka nguo utakuwa unachukua namba za wateja wako wote. Unazisave alafu utakuwa unawatumia nguo WhatsApp, wanachagua unawafanyia delivery. Hakutakuwa na ulazima wewe kutembea tena juani, okay? Utakuwa tunaagiza boda napeleka, sawa mama? Nikamwambia sawa, asante. Unajua mpaka machozi ya furaha yalinitoka eh? Huyu ndo mwanaume ninayemtaka, mwanaume anayesupport kila ambacho mimi nakifanya. Famasiala nini? Tulikumbatiana pale na Malik na bahari ya hapo akaniachia niende home nikapumzike. Kwa tuliagana. Akaniomba nijitahidi sana niwe hewani. Aliniachia namba yake nikamwambia sawa nitajitahidi. Kwa nilirudi nyumbani nikiwa niko na tabasamu mwanana kabisa na nilimwambia mama pamoja na Shania kwamba nimepata simu. Niliwaambia kuna rafiki yangu ndo kanizawadia. Na siku iliyofuata asubuhi na mapema niliamkia kwa wakala kwenda kusajili line. Nilisajili line nikaeka pale vocha na kisha nikampigia OLOLUFE MI. Nilimwambia that is my number bestie. Akasema wow, afadhali sitokuwa nahangaika kukutafuta mtaa mzima. Na mimi nikacheka. Siku hiyo bwana hata sikufanya kazi. Hamwezi amini. Nilikwenda kutulia nyumbani ni uonje uondo wa iPhone. Tulichate sana hiyo siku na Malik. Na niliambia kwamba amerudi nyumbani kwao, lakini ndio hivyo anakereka sana kwa sababu yule msichana muda wote anakuwa anamkera tu. Mnajua nilitamani kumjua huyo msichana ni yupi. Akaniambia ni yule ulomkuta mara ya kwanza ulipokuja kuuza nguo nyumbani kwetu. Nikasema ha, ndio yule. Akasema yes ni yeye. Muda wote anaingia chumbani kwangu bila hata kubisha hodi. Analazimisha alale na mimi. Nikimfokea mama ananisema sana, ananiambia mimi sijiongeze. Siwezi kujiongeza kwa mwanamke yule John, wallahi simpendi. Lo, hata mimi sitaki kabisa huyo mwanamke amsogelee Malik, maana hata mimi pia nampenda vibaya mno Malik. Nikamwambia sasa utafanyaje Malik? Kuwa tu makini, sitaki ufanye naye chochote. Hii nyie nilijikuta nimeropoka hayo. Malik akaniuliza hata wewe pia hutaki niwe naye, si ndio? Nikamwambia yes, sitaki tena umzuie aache kuingia chumbani kwako. Hivi unamaanisha hiko unachokiongea John? Nikamwambia ndio Malik, namaanisha. He? Mara akaniambia hata yeye pia hataki eti nisogeleane na mwanaume yoyote. Hayo ndio mambo ninayotaka niambie jamani. Nikamwambia really? Akasema yes. I feel like I have some feeling for you. Nahisi kama vile nina kihisia fulani juu yako Juni. Ni kama nimeshaanza kukupenda na hata sijielewi ujue. Nyie, unajua nilijisikia furaha sana. Si mnajua tena hata mimi mshikaji nilishaanza kumpenda tangu siku ya kwanza tu nilipomuona. Basi na mimi nikamjibu nikamwambia hata mimi pia najisikia hivyo hivyo Malik. We, akaniuliza kweli? Nikamwambia yes nakupenda eti. Hapana, unanitania Juni, siamini. Nikamwambia kweli, naomba uniamini. Kweli hauna mwanaume? Nikamwambia sina. Ni mwaka wa pili huu niko single. Basi naomba tufungue ukurasa wetu wa mapenzi John. Naahidi nitakupenda wewe tu. Nikamwambia sawa Malik, mimi niko tayari. He, hayo maneno tuliambiana kwenye simu, kwenye message. Imefika usiku Malik akaniambia nijiandae tutoke tukale dina. Mungu wangu. Nikamwambia sawa. Kwa nilijiandaa nikapendeza vibaya mno. Baada ya muda Malik akanipigia akaniambia niko hapa ulikonikuta jana. Njoo na kusubiri mama. The way kwanza anavyoniita hiyo mama, moyo wote unafanya mwe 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 mwele. Nikamwaga pale mama Shani, nikamwambia bwana mimi natoka na rafiki yangu. Mama ni mtu mzima. Kuna kitu alikuwa ameshakielewa. Kwanza alicheka tu akaniambia wewe haya tu haya. Mimi nikacheka tu, nilitoka pale nikaelekea alipokuwa Malik, akanichukua mpaka maeneo fulani hivi classic ndo tukala dina. Na baada ya hapo jamaa akataka kunifahamu vizuri. Elimu yangu, familia yangu, sisi ni watu wa wapi hivyo yani. Kwa nilimwambia mimi nimehitimu chuo, ila baada ya kukosa ajira niliamua kuweza kujiajiri kwenye hiyo biashara yangu ya nguo. Wow. Nye Malik alifurahi sana, akaniambia wewe ni aina mwanamke ninayemhitaji. Nina imani mimi na wewe tutafika mbali sana John. Jamani, wasikilizaji, natamani kama mngeona vile ambavyo mahaba yetu jinsi yalivyokuwa. Siku hiyo sikumwambia Malik vitu vingi kunihusu mie. Unajua ukiwa unajitambulisha kwa mtu hutakiwi kuweza kumshushia mizigo yako yote. Mpe tu utambulisho kidogo, vingine atavijua tu uko mbele ya safari. Kwa hiyo siku tulipiga sana story sana tuna Malik. Na Malik aliniambia na yeye ndo amehitimu pale masomo yake ya chuo, kozi yake alikuwa ameisomea nje ya nchi. Na kwao alikuwa amezaliwa yeye tu, na maisha yake yote amelelewa na mama yake tu, hajawahi kumuona baba maisha yake yote. Na yeye hivyo hivyo, kuna taasisi fulani alituma CV zake, so alikuwa anasubiri nafasi za kazi. Kwa hiyo siku hiyo naweza nikasema baada ya kufahamiana vizuri mimi na Malik, alinirudisha nyumbani, hata hakunigusa, just hug tu, alikuwa anani hug.
Kwa nilizidi kuchanganyikiwa juu ya Malik. Kwanza haharaki vitu, sio mtu wa kuforce kitu. Ni mwanaume anayetamani to move wote pamoja, sio kama Leo. Nilimwomba Mungu amfanye Malik ashinde mitego yake ya mama yake ili mimi sasa na yeye tuweze kuwa pamoja. Sasa sijui kama nitafanikiwa kuwa na yeye. Nikasema Mungu nisaidie mimi. Basi bwana, ndio hivyo mahusiano yetu yalivyoanza mimi na Malik. Na Malik alikuwa akiudhiwa tu kidogo na mamake. Anatafuta mimi, ananielezea kila kitu. Alikuwa anapenda sana kupiga simu usiku. Kiukweli nilikuwa nashindwa kupokea ile simu. Ile issue ilimfanya azidishe sana wivu kwangu, akawa anahisi huko nakoishi huenda nikawa na mwanaume, maana usiku huwa sipokei simu zake kabisa. Unajua alininunia eti. Sio kama nilikuwa sipokei simu kwa sababu ya mwanaume, hapana. Kule ndani kama mnavyojua chumba kimoja, alafu nalala na mama pamoja na Shania. Kwa siwezi kupokea simu ya mpenzi wangu kwenye mazingira kama hayo. Tutaongea nini sasa? Kwa hiyo niliendelea kukazana kwenye biashara na namshukuru Mungu pesa ilizidi kuwa kubwa, nikawa nawaza kwenda kujitegemea. Nilitafuta chumba nikanunua kagodoro ka kuanzia maisha na pamoja na kitanda na kikabati cha nguo, vitu vya kawaida tu. Chumba chenyewe ni kimoja alafu kidogo, na baada ya kukamilisha kila kitu ndo nikamshirikisha mama pamoja na Shania na nikamwambia ninataka kuhama nikajitegemea. Mama alikataa. Aliniambia, mwanangu, mimi ni bwana nishakuzoea, ushakuwa kama mtoto wangu, unataka kuhama uende wapi? Au kuna kitu nimekuudhi basi utusamehe. Nilimwambia mama, hapana, hakuna kitu mlichoniudhi. Umeishi na mimi kwa upendo wa dhati, umenichukulia kama mtoto wako wa kumzaa. Acha tu nikapambane peke yangu, nikifanikiwa nitarudi kutoa shukrani yangu mama. Wewe jua tu nyie ndio tayari familia yangu, na kila siku nitabaki na nyie, siondoki ili niwasahau, ninaenda tu kupambana. Kwa mama alinielewa, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwao kuweza kuniacha niondoke. Tuliishi pamoja chumba kimoja, maisha magumu, lakini tulipendana na tuliridhika na hali yetu kusema ule kweli. Nawapenda sana wale watu, Mama Shania pamoja na Shania. Naipenda sana ile familia. Mama Shania alinigawia pale vyombo vya kwenda kuanza navyo maisha. Na baada hapo akanisindikiza huko makao mapya nilikokuwa nimepanga chumba. Walinitakia maisha mema na biashara njema pia. Biashara ikazidi kuzaa matunda. Basi mimi nilianza maisha mapya kule, nilikuwa niko huru sana. Kuongea na simu nilikuwa naongea na yule kijana usiku kucha. Basi siku moja Malik alinipigia simu. Akaniambia mama yake amemwambia kama hataki kumuoa yule binti wa rafiki yake aondoke pale nyumbani atoke kwake. Na Malik aliniambia kwamba nimeondoka, niko kwa rafiki yangu. Mama ananifanya hivi kwa sababu amezuia pesa zangu zote, anajua siwezi kuanza maisha mapya huko nje, lakini nitapambana kwa sababu mimi ni mwanaume. Mwisho alimaliza kwa kuniambia kwamba niamini mpenzi wangu, siku moja nitatoboa na nitakufanya ujenge imani juu yangu. Nitatimiza mahitaji yako yote. Niombe tu Juni, nitafanikiwa. Wakati kama huu ndo wakati wa wanawake wengi huvunja mahusiano yao kwa sababu ya hali ngumu inayopelekea kushindwa kutimiza mahitaji yao. Nakuomba sana univumilie John. Usije ukaniumiza. Maana kwa sasa ni wewe tu ndio uliyobaki kwenye maisha yangu, nakupenda na nakuahidi maisha mazuri kwa hapo baadaye. Nikamwambia siwezi kukuacha Malik, nakupenda sana. Mimi na wewe tutapambana mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia maisha ya ndoto zetu. Kwa muda huo hujua hatujawahi hata kukisi wala kuna nili. Basi siku moja nimetoka kwenye mihangaiko yangu, na siku hiyo jioni Malik alinipigia simu. Aliniuliza uko wapi mama, kuna pesa hapa nimeipata, nataka nikupatie uwanunulie nyumbani chakula. Hapo Malik alikuwa bado hajui kama mimi nimeshahama najitegemea. Nilimwelekeza sehemu nilipo, akaja akanichukua kwenye gari, tukapita sokoni, tukanunua pale vitu, na baada ya hapo tukaondoka kuelekea nyumbani. Ila tukupita kwenye ile njia siku zote. Malik alishangaa akaniuliza, kwani mmehama? Nikamwambia ndio, mimi ndo nimehama saizi, naishi peke yangu. Wow. Chumba unalipa kiasi gani? Na umelipia kwa muda gani? Basi nikamtajia pale, akaniambia basi usilipie awamu ijayo. Nitajitahidi nilipie mimi, sawa mama? Nikamwambia sawa. Kwa nilimpeleka ambako kwangu sio pazuri hata kidogo, ila alinipongeza na akaniambia this is nice place, congratulations my love. Dah, nampenda yani mpaka amekaa huyu mkaka amekaa kiume mpaka raha. Basi bwana, nilivigawia vile vitu tulivyokuwa tumenunua, nikampelekea yule mama kule, na baada ya hapo nikarudi kupika ili nile na mahabuba wangu. Nyie hatari, asikwambie mtu. Basi baada ya kutoka kwa mama nilirudi nikaanza kuandaa pale chakula. Malik hajawahi kulionja pishi langu hata kidogo. Nilikalangiza pale mtoto wa kike mie. Baada ya hapo nikafunikia nikaenda zangu kuoga. Yaani chumba kimoja ni karaha, asikwambie mtu. Hata nguo nilishindwa kuvua kwa sababu Malik yupo. Kwa hiyo nilienda kuvulia huko kwa bafuni. Na bafu lenyewe pia la kushare. Basi nilikoga nikamaliza nikarudi ndani. Nilikuwa nimejifunga kitenge kimoja, kingine nimejifunika, sitaki kuonekana. Malik aliponiona akaniambia, hebu ngoja nikupishe uvae mama.
Hapo moyo nawaza, majirani huko nje wasije niibia, maana vijana wenyewe wenye magari wanasakwa kama nini. Nilimwambia sawa baby, lakini huko nje naogopa. Fumba tu macho papa nivae, mimi sitaki bwana utoke nje. Basi kweli alifumba macho, mimi nikavua vile vitenge nikaanza kujipaka pale mafuta. Yaani hapo mapigo ya moyo yananidunda pu pu pu, asikwambie mtu. Nilivaa haraka haraka kinguo fulani hivi. Ukiwa na mpenzi wako, hey bwana, kuna nguo za kumvalia aone vile wewe si haba. Na ukizingatia mie muuza nguo nilikuwa nina mitoko, ni vya bei bei rahisi, lakini nikivivaa vinavalika haswa. Basi jamaa alipofungua pale macho yake yote yakaganda mwilini mwangu. You look so beautiful mama. Ananiambia hivyo, mimi hapo niko hoi naona aibu vibaya mno. Nikamwambia wow, thank you. Akaniambia can I hug you? Ui, nyie. Eti anaomba kuni hug, kunikumbatia. Nikamwambia it's okay baby. Lo, hapo kwanza mwili mzima unanisisimka. Sijui akinishika itakuwaje. Kwa aliinuka pale kitandani, hata viti sikuwa navyo. Jamani, mgeni akija anakaa kitandani. Chumba changu kilikuwa kina kitanda tu na kabati langu la nguo pamoja na vyombo kidogo. Basi Malik alianza pale kupiga hatua kunifuata. Nikawa narudi nyuma nyuma, yani hapo nasisimkwa mpaka vinyweleo. Malik akanishika mkono, nyie nyie nyie. Akanivuta kifuani kwake, yani hapo hata kumwangalia hivi sijiwezi. Mambo yashabadilika mwili mzima. Akaniita baby. Nikamuitikia pale. Akaniambia nitazame usoni. Nikafanya kama anavyotaka. Mara nikashangaa napewa bonge moja la kisi la hatari. Alinyonya mpaka nilianza kutoa sauti ambazo hata mimi mwenyewe sielewi. Baada ya ile kiss, Malik akaniambia nakupenda sana Johnny. I love you mama. Mimi hata kuongea hapo nilikuwa siwezi, nilijilaza kifuani mwake taratibu, nikatulia hapo. Baada ya hako ka good time kwa muda mfupi nikapakua chakula tukala, mwendo wa kuoneana aibu sasa ukaanza. Jamaa alinisifia sana kwenye chakula. Tulikula pale tukamaliza. Akakaa kidogo akaniambia kwamba anataka kuondoka. Yaani kuna vile nilikuwa natamani kumzuia abaki na mimi. But we unaanzaje kumzuia? Nilishia tu kumuhug. Yaani kuachana naye hivi nilikuwa sitaki. Tunakumbatiana mpaka tunagandiana kwa hisia, but the end of the time Malik ilibidi aondoke. Ila aliondoka akiwa na hamu za kutosha. Nilimvuruga mpaka nani ikawa inachomoza tu kwenye suruali. And that time alikuwa hakai kwa mama yake, alikuwa anaishi kwa mshikaji wake mkumbuke. Kwa maisha yaliendelea na siku moja Malik akawa akipata pesa ananitoa out, lakini ndio hivyo, mara nyingi tuliishia tu kupeana mabusu tu, ila kukijigiji ilikuwa bado. Niliendelea kutengeneza wateja wengi zaidi wa online, nikapunguza kuzunguka zunguka juani na nilinawili kusema kweli nilipendeza mno. Kazi yangu ilikuwa ni moja tu. Nikishachukua mzigo, ninatafuta pale location nzuri, napiga picha nguo nilizonazo, then nawatumia wateja wangu wa WhatsApp. Mtu akishaipenda nguo analipia, namtumia. Biashara haikuwa ngumu tena, mambo yalianza kwenda kilaini kusema ule kweli. Nakumbuka siku moja kuna mteja alinipigia simu, akachagua nguo nyingi sana na akazilipia pesa ya maana. Huyo mteja bwana hakutaka nimtumie huo mzigo, alihitaji nimpelekee mimi mwenyewe. Kuna sehemu alikuwa amenielekeza, akaniambia nitamkutia hapo. Si mnajua tena, ukishapata mteja anatoa pesa bila hata ubabaifu. Mteja anakutumia mpaka pesa kutolea. Lazima ubabaike. Kwa nilijiandaa chap, nikauandaa pale mzigo wake, nikatoka kumpelekea. Nyie nilichokikuta, kumbe mteja mwenyewe alikuwa ni mama yake na Malik. Na yule bidada alikuwa anamtakaga Malik amuoe. Ndo walinitafuta kwa namba ngeni. Na mimi bila kujua nikajaa kwenye 18 zao nikiamini kabisa hawa ni wateja. Kumbe hata sio wateja. Nakumbuka hiyo siku nilichukua pikipiki usafiri wa bodaboda mpaka hiyo sehemu nilikuwa nimeelekezwa. Nimefika pale, mteja aliniambia nisubirie kidogo, yuko shele anajaza mafuta. Asa yule boda nikaona nisimcheleweshe, nikamlipa pesa yake akaondoka. Na baada ya boda kuweza kuondoka tu yule mdada akanipigia simu akaanza kunielekeza gari yake ilipo. Basi nikamfuata mpaka kwenye gari, akaniambia niingie kwenye gari tukague nguo alizokuwa amechagua kama ndizo ambazo nilikuwa nimezileta. Muda huo hata sura sijamuona, maana alikuwa amevaa niqab. Nikapanda kwenye gari, nikashangaa pale amepandisha kioo kaloki milango yote. Na baada ya hapo aliondoa ile gari. Unajua mpaka nilianza kumuuliza. Nikamuuliza tu ile kiustaarabu, mbona unaondoka, unanipeleka wapi? Ansa hapo akawa ongea kitu chochote. Nikachukua simu yangu kwenye mkoba ili nimpigie Malik. Nikashangaa na kabwa kutokea nyuma. Mungu wangu. Kumbe kulikuwepo kuna mkaka kwenye buti. Alininyonga mpaka nikatoa povu mdomoni. Akaniachia, akanionyesha kisu, akaniambia nikijaribu tu kutoa sauti atanimaliza. Nyie, unajua nilikaa kimya pale nikawa sielewi what's going on. Nilipelekwa sehemu moja hivi, kulikuwa kuna nyumba mpya ndio ilikuwa imemalizika kujengwa. Ilikuwa imezungukwa na viwanja tu. Hakukuwepo na mji jirani.
Niliingizwa pale humo ndani na baada ya hapo yule dada ndo akavua ile nikabu akaniambia, wewe ni hodari wa kutembea na wanaume za watu eh? Subiri leo nitakukomesha. Aliagiza pale aletewe maji. Akanimwagia maji ndoo nzima. Alafu akanipiga na ile ndoo. Mimi ni nani nisimkamate? Nikambamiza kwenye ukuta yule mkaka aliyokuwa amekuja naye. Akanikaba tena shingoni akaniuliza, unataka kupigana sio? Ilibaki kidogo tu yule kaka niue. Yaani alinibana shingo mpaka nilianza kurusha rusha miguu. Ghafla nikasikia sauti ya Mama Malik akawa anamwambia, mwacheni. Mnataka kumua alafu akishakufa mumpeleke wapi? Hebu msinitafutie kesi mimi. Basi yule kaka akawa ameniachilia. Mama Malik alikuja pale na huyo shoga yake ambaye ni mama wa huyo binti ambaye anayemtaka Malik. Mama alinisogelea pale. Akaniambia, binti, mimi sitaki kukuumiza, ila nataka uachane na mtoto wangu kwa amani tu. Hiyo sura isikudanganye, maana nina uwezo wa kuiharibu hata sasa hivi, ni kufanya maisha yako yote usiwahi kutamaniwa na mwanaume wa aina yoyote. Binti, najua ni njaa njaa zako ndo zimekuleta kwa mwanangu. Hebu niambie unataka shilingi ngapi nikupatie ili uondoke kwenye maisha ya Malik? Umemfanya mwanangu amekuwa kiburi sasa hivi na hata anisikilize, na umemuhamisha kabisa nyumbani kwangu. Hebu niambie nini unachokitaka wewe binti kwenye maisha ya mwanangu ili nikupatie uachane naye. Nikasema, mama, mimi sihitaji chochote. Mama, naomba uniache niondoke. Kaa na mwanao, uonge naye, yeye ndo anapaswa kuweza kukwambia ni kipi anachokihitaji. Mmenifanyia unyama sana, mimi pia ni mtoto wa mtu. Hamkupaswa kunitendea hivi. Asa yale maneno unajua alimuingia sana yule mama. Alikaa kimya kwa muda na baadaye akaniambia, maskini kwa kujiliza. Unajilizaliza eh? Haya, shika hiyo pesa, ukae mbali na mwanangu. Kwa akanitupia pale kibunda cha pesa. Nilizichukua na kisha nikasimama. Nikamwambia asante sana. Kimoyomoyo nikajiambia hii pesa itatusaidia mimi na mwanao kuendesha maisha yetu. Walinitisha tisha pale, baadaye wakaniacha niondoke. Kwanza nilipo sipajui na kuna vichaka hatari asikwambie mtu. Niliwaomba pale wanirudishe mpaka mjini walipokuwa wamenitoa. Itakuwaje nikitoka hapo vichakani? Nikauliwa, wao ndo walionipeleka kule. Kwa ni jukumu lao kuweza kunirejesha kule walipokuwa wamenitoa. Akaniambia, binti una kiburi sana. Aliniambia hivyo Mama Malik, hata sikumjibu. Nilikaa tu kimya. Walimwambia yule kijana waliokuwa wamekuja naye pale achukue gari moja anisindikize mpaka barabarani aniachie huko. Kulikuwa kuna gari mbili pale, iliyonileta na waliokuwa wamekuja nayo akina mama. Basi lile mkaka lilinipeleka mpaka barabarani, likanishusha huko, lina roho mbaya. Nilishuka pale njiani, magari nikayasimamisha, hata yasimami. Shingo inaniuma hatari. Nilimbidi nimpigie Malik, nikamwambia bwana, niko kwenye matatizo. Alafu sehemu nilipo mimi kusema kweli hata sipajui. Sasa nilipomwambia hivyo Malik alishtuka. Aliogopa sana. He was like, nini kimetokea? Uko salama Juni? Hebu nisubiri hapo hapo nakuja. Sawa mama. Yaani kiukweli alichanganyikiwa Malik kiasi kwamba ananiambia nimsubirie nilipo, eti anakuja na wakati hata hajui mimi niko wapi. Basi nilimwambia sawa, akaniambia natafuta usafiri mama, sasa hivi nakuja kukuchukua. Kweli alitafuta usafiri, then alinipigia akaniambia niangalie sehemu nilipo kuna nini na nini ili wakisio kwamba niko wapi. Yaani nilichokuwa ninakiona ni nyumba tu ziko kwa mbali mbali na vichaka kwa sana. Basi aliniambia niwashe location, hiyo ndo itasaidia kujua sehemu nilipo. Malik kweli alikuja pale na boda wakanichukua. Maskini gari haikuwa na mafuta. Alinikagua sana bebi wangu. Akawa ananiuliza, Juni uko salama kweli? Nani amefanya hivyo? Yaani anaongea mpaka analia, mjue. Nikamwambia ni mama yako na yule mwanamke. Malik alichukia sana, alitaka kwenda polisi, nikamzuia. Nilimzuia pia asiwaulize chochote wazazi wake. Basi Malik kweli alinikumbatia sana tu, then akaniambia nisamee kipenzi changu. Nimeshindwa kukulinda, hawajakufanya chochote kibaya, tell me. Nikamwambia hapana, hawajanifanya kitu kibaya Malik. Malik alinipashia maji akanikandakanda pale shingoni nilipokuwa nimeumizwa. The way alikuwa ananibembeleza, jamani, mpaka najisikia raha, mabusu moto moto kama yote, na aliniambia kwamba hawezi kuniacha na kuanzia hivi sasa, yani kuanzia toka siku hiyo. Akasema tutaishi pamoja. Na kweli tuliishi pamoja kuanzia ile siku. Ile pesa alionipa mama Malik ili nimwache mtoto wake, tukaongezea mtaji, tukachukua pale mzigo mkubwa sana wa nguo, then tukazigawana. Malik akaanza kuuza nguo za kiume, mimi nikawa nauza nguo za kike.
Yeye sana sana alikuwa anapata oda ya nguo kutoka maofisini. Marafiki zake walikuwa wanampa connection sana. Mimi naye huko mitandaoni biashara ilikuwa inazidi kushika kasi na mtaji ulikuwa ni mkubwa sana. Tukahama pale kwenye chumba kimoja, tukapanga nyumba ya vyumba viwili vya kulala. At least tukaanza kuishi vizuri, tukanunua furniture nzuri ndani, maisha fulani hivi amazing. Gari tukalifuata kule kwa rafiki yake Malik. Tukalijaza pale mafuta, tukalihamishia kwetu Mbezi. Tuliendelea kupambana, tukaanza mpaka kuagiza mizigo nje. Maisha yalizidi kusonga, tukapata frame pale ya biashara. Na Malik aliniambia awamu hii hatutoagiza mzigo, inatakiwa twende tukafuate sisi wenyewe. Basi tulianza kuhangaikia pale passport za kusafiria. Tulifanikiwa kupata passport, baadaye tukafanya research nchi ambayo tunaweza tukapata nguo nzuri kwa bei nafuu. Tulielekezwa pale Thailand. Basi mimi na bae wangu tulianza safari ya Thailand, na hii ndo ilikuwa mara yetu ya kwanza kusafiri safari ya kibiashara. Kweli tulipata nguo nzuri sana tena kwa bei ya chini. Tulichukua mzigo wa kutosha wa nguo za kike na za kiume. Tulifungua duka letu pale la kwanza maeneo ya Sinza pale. Frame ilikuwa ndogo sana, lakini tulijibana umo umo. Na baada kama miezi 6 tulifanikiwa kuweza kuchukua frame kubwa tu. Tulianza kuwa tunasafiri mara kwa mara kufuata mizigo nje ya nchi. Tukaajili pale msaidizi wa kutusaidia kuuza. Biashara iliitika, tukaongeza pale duka la pili la nguo za kiume tu, lile la kwanza lilibaki la nguo za kike tu. Utajiri ulianza kutunyemelea. Tukanunua pale kiwanja, tukaanza kujenga kila kitu tulikuwa tunafanya pamoja. Basi bwana, siku moja mama aliniita, yule mama Shania aliyenisaidiaga kipindi nilipokuwa na matatizo. Aliniambia sasa hatua uliofikia inatakiwa tuoane. Yaani mimi na Malik tuoane, yaani kwamba Malik anioe, maana mwisho wa siku anaweza akaja kuanza kunisumbua. Mama aliniambia tukifunga ndoa mali zote tulizozitafuta mimi na Malik zitakuwa salama, maana akileta usumbufu tutazigawana. Wanaume hawaaminiki mwanangu. Nenda ukamwambie mwenzio akuoe, mfunge ndoa kabla mwanamke mwingine hajaweza kukupiga na kitu kizito kichwani. Ushauri wa mama uliniingia kichwani. Kweli natakiwa jamani nioe, yasije kunikuta nikabaki nalia na dunia. Nikaje kuanza upya peke yangu wakati mali tumezitafuta wote. Kwa nilirudi nyumbani, ilikuwa ni usiku kama wa saa 2 hivi. Niliingia jikoni nikaanza kutayarisha pale chakula cha usiku. Wakati napika, Malik naye alirudi nyumbani. Nilimpokea, nilimkaribisha, lakini sikuwa na furaha kama siku zingine. Nilimwacha hapo sebleni nikaenda kuendelea kupika. Malik aligundua kuna kitu hakiko sawa. Alinifuata kule jikoni akanikumbatia kwa nyuma, then akaniuliza kuna kitu chochote nimekukosea? Mimi nilikaa kimya, unajua sikumjibu kitu chochote. Alinigeuza nimwangalie, nikawa hata sitaki kumwangalia. Akaniita kwa sauti ya chini, baby, kuna jambo lolote au kuna tatizo lolote? Kuna kitu chochote nimekukosea? Nilimwambia no, mimi niko sawa tu. Lakini alikataa. Akaniambia no, hauko sawa, please naomba uniambie. Kuna shida gani mama? Unajua Malik alinibembeleza sana nimwambie nina shida gani. Kiukweli sikusema. Yaani nilikuwa nauona uzito kumwambia kwamba nataka unioe. Nyie kuna ugumu. Basi nilimaliza pale kupika, nikatenga pale chakula mezani, nikamuita aje kula. Muda huo alikuwa yuko chumbani. Alikuwa anaoga. Alimaliza pale akaja mezani tukala, ila hakuwa na furaha. Malik ni mwanaume ambaye kimnunia anakosaga sana amani. Tulikula tukamaliza na kisha akaniambia hatuwezi kwenda kulala bila kusolve changamoto iliyopo. Ilibidi mimi nijiongeze. Nilichukua simu yangu, kuna gauni fulani hivi la harusi nilipigaga picha. Nikalitunza. Ni gauni zuri sana. Nilimuonyesha Malik na kisha nikamwambia nahisi huu ni muda sahihi wa mimi kuweza kuvaa gauni kama hili. Natamani sana nilivai kabla hata sijafa. Natamani sana kuvishwa pete ya ndoa kwenye kidole changu. Hii ni ndoto yangu ya muda mrefu sana. Unajua nilimgeukia Malik, nikamwambia natamani sana nikuite mume wangu wa halali. Naomba ulitimize hili. Naomba uitimize hii ndoto yangu ikawe ya kweli na ya heri. Hapo hatimaye niliamua kufunguka mjue. Malik alisimama akapiga hatua akanisogelea. Alinihoji swali moja, kwani una wasiwasi wowote ule juu yangu? Nikamwambia unamaanisha nini Malik? Hata hivyo ni lazima niwe na wasiwasi. Malik alikaa kimya kwa muda, baadaye alinikumbatia. Akaniambia katika fikra zako ni waziage mema tu, kwa maana sina hata punje ya mawazo ya kukusaliti wewe. Hata mimi pia nilikuwa na wazo juu ya hilo hilo John. Ni kweli huu ni muda sahihi wa mimi kuweza kukuoa wewe. Lakini nilipanga baada ya ndoa tusirudi upangajini. Na ndio maana napambana sana ili nyumba ikamilike, ili siku tutakayofunga ndoa tuende kuanza maisha yetu ya ndoa kwenye nyumba yetu.
Nimekuagizia gari pia, maana ninatamani unapokuwa unatoka kwenda kwenye mizunguko yako uwe una usafiri wako binafsi. Sijawahi kuwaza wala kufikiria maisha yangu bila wewe. Wewe ndo maisha yangu John. Hakuna mimi bila wewe. Yale maneno yaliniliza. Malik aliniambia kwa muda huu ni vyema tuanzie kwanza kwa wazazi. Panga siku nipeleke kwenu wanijue. Niko tayari kufuata taratibu zote ili niweze kukumiliki wewe. Niko tayari kukuoa John, na niko tayari kwenda kuijua familia yako. Woi, aisee nilifurahi sana. Tangu niondoke kwa Leo sikuwahi kuwatafuta tena familia yangu. Sijui kama wako hai wala sikuwa na mawasiliano nao kusema kweli. Mimi na Malik tulipanga safari kwenda nyumbani kwetu Ngara. Siku ya safari ilipowadia, mimi na mchumba wangu tuliondoka Dar es Salaam kuelekea huko mkoani Kagera. Tulifika salama salmini kabisa nyumbani kwetu. Tukakaribishwa pale. Babangu alilia baada ya kuniona. Alianza kunisimulia jinsi ilivyokuwa baada ya mimi kuweza kuondoka kwa Leo. Na baba aliniambia kwamba Leo alimpigia na akamwambia nimeondoka kwake, so chochote kitakachonikuta yeye hahusiki na asiulizwe kwa chochote. Baba anadai kwamba alikaa siku zikawa zinazidi kupita kimya, alikuwa hanioni, na simu yangu ilifikia hatua akawa hapa hanipati, kwa hiyo alikosa ile amani, akaamua tu kufunga safari kuja kunitafuta Dar es Salaam. Na baba anasema hata alipokuja Dar es Salaam alifika kwa Leo, alilia na kuniambia kwamba Leo alimuonyesha dharau mbaya sana na mwisho wa siku alimtimua kwake. Baba akaniambia, binti yangu, niliteseka sana na mpaka nilijuta kwa nini sikusikiliza wakati ule unanilalamikia juu ya tabia za Leo. Nimeshuhudia tabia zake mbaya kwa macho yangu, naomba unisamehe sana binti yangu. Baba unajua mpaka alinipigia magoti mimi mwanae, akawa anaomba nimsamehe. Jamani, nikamwambia baba, mimi sistahili kupigiwa magoti na wewe. Hayo yameshapita, japo yaliniumiza sana. Nilimpoteza mtoto wangu, sikuweza hata kuambia kwa sababu mlinitenga wazazi wangu. Hapo nililia mno miguuni mwa baba yangu na nikamweleza yote yaliyoniumiza. Baba alinifuta machozi tukasameana pale, na akaniambia ananipenda na anajivunia kuwa na mtoto mpambanaji strong kama mimi. Kwa niliwatambulisha pale kwa mchumba wangu Malik, wakampokea. Baba alifurahi sana na aliyebariki mahusiano yangu na Malik na akamkaribisha katika familia yetu. Kule kwetu na vile tulienda kwa kushtukiza, hatukupata hata sehemu ya kulala. Nyumba zilikuwepo mbili tu za makuti na zimezeeka kinoma noma. Baba alituombea kwa jirani, tukalala, na siku iliyofuata Malik aliniita na akaniambia kabla tujaondoka kurudi mjini, tuache tumemjengea mzee nyumba. Basi taratibu za ujenzi zilianza, na siku hiyo hiyo tulikwenda mjini, tukanunua pale simenti, tukalipia pale mchanga, mawe na kokoto. Eneo la kujenga lilikuwepo tena kubwa tu, na siku iliyofuata mafundi walianza pale kuchimba na kujenga msingi. Malik alikaa pale nyumbani kwetu kwa 1 week akarudi mjini, mimi nikabaki nasimamia tu ujenzi. Alinipa ushirikiano sana, na ndani ya hizo hizo siku Malik alipata ajira ya ile kozi aliyoisomea. I say hii ilikuwa ni baraka kubwa sana kwetu, naweza nikasema. Nilikaa pale kwetu kwa mwezi mmoja. Malik akatuma mahari akaomba. Nyie ilikuwa ni raha juu ya raha. Na baada ya kutolewa mahali kwa nilirudi mjini, nilimwahidi mdogo wangu Joan baada ya ndoa nitamchukua nianze kuishi naye. Ni mdogo wangu wa pekee kwa mamangu. Na alinieleza changamoto anazozipitia kwa mama wa kambo, na nikamsia vumilie kidogo tu. Yote nayejua, maana hata mimi pia niliyapitia. Kwa taratibu za ndoa yetu zilianza. Taarifa zilimfikia mama yake na Malik, na akaambiwa kijana wake amekaribia kuoa. Mama alichanganyikiwa. Alianza kututafuta. Mama alianza kututafuta, akawa anatuma watu kwa Malik wamwombee msamaha. Alihisi labda bila yeye kijana wake kwamba nini atasota, hatakuwa na maisha. So unajua sometimes wazazi sijui wanakuwa na akili gani. Utasikia nakupa laana hivi na hivi. Hayo maisha yalishapitwa na wakati. Mungu sio ndugu yake, alitubariki na akatuinua katika viwango vya juu zaidi. Siku moja weekend tukiwa tuko site kwetu tunakagua ujenzi, tulikuwa tunakagua ujenzi ulipokuwa umefikia, ghafla tulipata ugeni. Alikuja mamake na Malik. Akatuangukia na kuanza kutulilia pale tumsamee. Yeye hana tatizo tena na mahusiano yetu. Mama Malik alimwambia Malik, hakika nimeamini huyu Juni huyu ndo mwanamke sahihi kwako. Naomba unisamee, watoto wangu mnisamee, nimejifunza yule mwanamke nilikuwa namchagulia Malik hakuwa sahihi, angemsumbua sana mtoto wangu. Na nimekuja kugundua kumbe alikuwa na mimba ya mume wa mtu, alitaka kumwangushia mwanangu jumba bovu. Nisameeni, nimejifunza. Malik mwanangu, naomba unisamee.
Kweli mama alilia sana. Unajua mimi nilimsamehe, lakini Malik alikataa kumsamehe mama yake. Ilibidi mimi nianze kumbembeleza mpaka akakubali kumsamehe kishingo upande. Basi mama alianza pale kutafuta ukaribu na mwanae, lakini mwanae alisha move on, akasema anaheshimu tu kwa sababu ni mama yake, lakini akae kule mbali. Akihitaji chochote atampa, lakini akae kule mbali kabisa. Niliendelea kuwapatanisha mdogo mdogo, mama akajenga mazoea ya kututembelea mara kwa mara. Basi hatimaye ukaribu ukaanza kuwepo. Ujenzi wa nyumba ya baba kijijini ulikamilika. Baba alitushukuru sana kwa tuliendelea kupambana kukamilisha nyumba yetu huko mjini, maana tulipanga kuweza kuhamia baada ya ndoa. Kila kitu kilienda kama kilivyokuwa kimepangwa. Mwaka jana mwishoni nyumba yetu ilikamilika kwa kila kitu. Tuliagiza furniture kutoka nje, nzuri nzuri mno. Tulipamba pale jumba letu kwa furniture nzuri na mapambo ya kuvutia. Baada ya kukamilika kila kitu ndani kwangu, nilifunga safari sasa nikarudi kwetu kwa ajili ya kuweza kusubiria harusi. Ndoa yetu ilifanyika tarehe 14, ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu. Mimi na mume wangu Malik tulifanikiwa kuweza kufunga ndoa takatifu kijijini kwetu huko Ngara. Na nilifurahi sana kuolewa na yule mtu niliyempenda. Na kila siku ninamwombea Mungu atupatie masikilizano na ndoa yetu iwe yenye amani. Baada ya kufunga ndoa, jamaa alinipeleka honeymoon. Ilikuwa ni honeymoon ya 1 week, lakini nilitiwa huko haswa. Malik alijua kuitendea haki honeymoon yetu. Jamani jamani. Ilikuwa ni kama vile ndo tumefahamiana yani. Sio kwa minyanduano ile, nilishenyetwa. Nilitoka honeymoon na kibendi. Na hayo ndio ilikuwa malengo ya mume wangu, tupate katoto ketu katuite baba na mama. Basi bwana, hivyo ndio ilivyokuwa. Na baada ya kurudi kutoka honeymoon, nilikwenda nyumbani kwa ajili ya kumchukua mdogo wangu John, nikamleta Dar es Salaam, nikaanza kuishi naye. Nilimwandikisha shuleni, akaendelea na masomo yake hapa jijini Dar es Salaam, na akapenda sana kadogo kangu kusema ile kweli. Kwa maisha ya amani na upendo mwingi kwenye ndoa yangu yaliweza kuendelea. Tukazidi kumlea kijacho wetu. Siku moja nilikuwa natembea zangu nafanya mazoezi, saa ngapi nisikutane na Leo. Leo si akaanza kuniomba mtoto wake. Hivi nilimjibu? Sikumjibu hata kitu zaidi tu ya kupiga simu polisi. Alikamatwa yule mbwa akaekwa ndani. Alikuja kunikumbusha machungu niliyokuwa nimekwisha kuyasahau. Malik alimuonya Leo ya kwamba kama anataka waonyeshane ujeuri ya pesa, basi aniguse mimi. Leo alishangaa, unajua hakujua kama nilipata bonge la mwanaume. Yes. Yes, aliniona mimi wa nini? Mwenzie akaniokota na kunifanya wa thamani. Sasa hivi ndo nakumbuka habari za mtoto mbwa kabisa yule. Alipewa dhamana akatoka polisi, lakini ndo hivyo alipewa mkwara mzito, anione kama vile moto, akinisogelea tu anaungua. Mwaka huu mwezi wa 11, juzi tu hapo tarehe 8, nilijifungua mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Tulimpa jina la Saul. Huyu ni nafsi yetu mimi na Malik. I'm a new mom in town right now. Siku zote ukikosea kuchagua kwenye mapenzi, wala hata usikate tamaa, muombe tu Mungu akuletee chaguo lililo sahihi kama alivyoniletea Malik kwenye maisha yangu. Haya, bwana, mzigo umefika mwisho, hadi hapo ndo tamati. Ilikuwa ni simulizi fupi tu, fupi lakini katamu, kutoka kwa Baby Love. Mimi naitwa Ankojay, nikwambia asante na tukutane katika wakati ujao. Bye bye.